Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Ninapoenda kusoma ni kama ifuatavyo. Napenda kutoa shukrani zangu kwa uongozi wa shule na wafanyakazi wote kwa ujumla wenu. Mmenilea tangu nimeanza shule na sasa namaliza nikiwa salama kabisa. Pia napenda shukrani za pekee ziwaendee wazazi wangu wapendwa. Mungu awabariki kwa kunigharamia sana. Pia napenda shukrani zangu ziwaendee walimu, wachungaji wa shule na wafanyakazi wote. Mmenilea kiroho, kimwili na kiakili. Kwa ujumla mmenifaidika sana. Nawaomba wazazi wengine waleteni watoto wenu hapa, maana kuna raha kusoma kwenye shule yenye maadili. Nina zawadi chache nilizoandalia kwa ajili ya kushukuru, lakini nitatoa kwa watu wachache ambao watakuwa wamewakilisha wengine. Nitakaposoma nifuatavyo. Mkuu wa shule Brown Mwaikambo,
Mkuu wa shule, karibu uchukue zawadi. Jamani, makofi na vigeregere. Asante.
mkuu msaidizi wa shule Salim Fungo,
Asante.
wataaluma wangu wote wawili Emmanuel Ndiako na Gaston Mwegobeko,
Tupo hapa hapa.
mhazini mkuu Stella Mahega,
Kuzaa kuzuri na kulea pia.
mchungaji wa shule Beatus Lunyungu,
Mchungaji, mwakilishi wa mchungaji Bwana Donald Benjamin. Safi sana.
mpishi mkuu wa Ngombatila,
Anko Bwatila yuko bado anaendelea kufanya upishi kule. Anayemwakilisha Anko Bwatila, naomba Donald uje umwakilishe. Kwa sababu sijaona mpishi yote hapa.
matron wa shule Tamari Godian,
Madam Tamari, please. Ah, safi sana. Kumbe uko vizuri.
mlinzi wa shule Madam Lucy,
Mlinzi wa shule Madam Lucy, popote ulipo, naona yule pale anakimbia. Safi sana.
sekretari wa shule Beatrice Mwakaluba,
Secretary, asante sana. Baga Fijo,
mlezi wangu wa bwenini Festo Mwanyita.
Festo Mwanyita. Festo Mwanyita. Festo Mwanyita. Au bado uko unalinda bwenini? Safi sana. Eburangeti nkamugwangu ukikingege.
Napenda pia kutoa mwalimu wangu wa darasa,
Mwalimu wa darasa Bwana Profesa Leonard. Safi sana.
pia na walimu wangu walionifundisha tukiwa darasani, Lea Mwaijumba.
Walimu wote tupo hapa. Walimu wote naomba msogee. Wanangu tunaenda kuchinja, mnaenda kuchinja kitu. Sio mchezo bwana, supu. Walimu tunaomba walimu wote msogee.
Walimu wote.
Rukia. Rukia.
Walimu wote. Walimu wote tuliopo huko jamani, tusogee basi na nyinyi. Mbona mnachelewa chelewa? Nye. Edi, niko sawa, unachelewa blaza. We. Tena ustadhi tena. Nafikiri hata chinja sasa.
Nipigie picha hiyo mbuzi. Nipigie.
Bwana nakamata kitu.
Pigie picha.
Ndaga fijo. Asante sana. Kwa Kiingereza tunasema ndaga fijo na kwa Kinyakyusa tunasema thank you very much. Yeah. Asanteni sana, asanteni sana. Kwa niaba ya watumishi wote tunasema kwamba asanteni sana. Familia, asanteni sana. Wanasema da, kijana wetu Hamisi Chuma.
Thank you for cooperation. May the Lord bless you.
Amen. Asante sana. Basi baada ya hiyo program.
Kwa jina naitwa Simon Hamisi Mwandenuka, natokea Tunduma na nilikuwa nikisoma katika shule za kawaida za serikali. Wazazi wangu wakaamua, wakachukua maamuzi ya kunileta shule ya mtu binafsi yenye inatoa elimu ya kiwango cha juu. Nilifika hapa shuleni nikiwa naona mazingira magumu, nilikuwa sielewi cha kufanya, nilikuwa sijui Kiingereza. Mpaka saizi ukiniona hauwezi ukaamini kwamba mimi ndio niliyekuwa ndiye wa zamani niliyekuwa naanza hii shule. Najua Kiingereza na najua ku communicate na wenzangu kwa lugha tofauti, lugha tatu zote. Pia kwenye masomo yangu nilikuwa nikipata marks za chini sana, lakini sasa hizi napata za juu na nazidi kupanda kwenye mitihani tofauti tofauti. Kwa kweli mimi nashukuru wazazi wangu, pia nashukuru walimu na walezi wangu wote kwa kunilelea mpaka nilipofikia.